Fresh, inakuwaje?
Issues zinaendaje?
Hamna noma ise.
Wanataka kukufahamu unaitwa nani?
Kwa jina kamili mimi naitwa Mr. Busy.
Mr. Busy.
Hilo jina hilo ndio jina la kutafutia maisha.
Na jina ambalo wazazi walikubariki wakati unatoka.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani.
Okay.
Yeah.
Ni mkazi wa wapi especially?
Mimi mkazi wa Tanga.
Mohamed, labda utuambie mchezo ambao unaocheza, watu wengi sana wamekuwa hawaufahamu mchezo huu. Unaitwa circus by the way. Watu wanataka kujua circus ni nini. Hebu tuambie circus ni nini?
Sawa. Circus ni mjumuisho wa michezo mbalimbali, zikiwemo juggling, acrobatic pamoja na unicycle balance. Yeah, na sometimes pia magic zinahusika humo ndani.
So wewe ni magician.
Yeah, ni magician circus man.
Okay.
Yeah. That's why my name is Mr. Busy.
Okay. Role model wako aliyekufanya wewe kuingia kwenye circus ni nani?
Mzee mmoja anaitwa Chris Kimo.
Chris Kimo.
Huyo ni mzee mmoja wa Australia. Anapiga sana hii na kidogo amenibariki na yeye. Kwamba mdogo wangu ukifanya hivi na hivi na hivi basi itakuwa fresh.
System yako ya maisha kuanzia umeanza mchezo huu, yani ulianzia wapi? Hebu tuelezee watu tunataka wafahamu kwamba ulipoanzia mpaka hapa ulipofika. Changamoto tunajua ni zile zile ambazo kila mtu anazipitia.
Yeah.
Hebu sasa tunataka tujue kuhusu Mr. Busy, wewe kama wewe.
Okay, Mr. Busy alianzia michezo ya Mazingaombwe kipindi niko shuleni. Nilianza kucheza magic na baadaye nikapata fursa ya kucheza magic kwenye hoteli moja kule Tanga, hoteli ya kitalii. Basi pale nilibahatika kukutana na wazungu mbalimbali na wale wazungu wakaona nina kipaji kikubwa sana. Basi wakaniuliza kwamba nina ndoto gani. Nikawaelezea ndoto zangu kwamba mimi ni kuwa mwanasakasi mkubwa, pia magician mkubwa. Basi wao wakanibariki kwa kuniwezesha kuwa na vifaa pamoja pia na kuniwezesha kuwa na pesa kidogo ili kumudu muda wa mazoezi. Basi hapo nikaanza kutrain myself kwa muda wa miaka kama 5 hivi. After hiyo miaka 5 nikakutana na rafiki yangu tena mwingine mzungu anaitwa Khaish. Yeah. Khaish ni mtu kutoka Netherlands. Basi yule brother akaona ni vyema kwa kipaji changu basi tuanze kukigawa kwa wengine. Basi akasema kwa nini tusiweke kituo hapa Tanga sasa. Basi mimi nikaona sawa, lakini shida ilikuwa ni vifaa, na yeye akasema vifaa kwake sio tatizo. Kwa hiyo akaenda akanunua vifaa, yeye kama sponsor sasa, mimi kama mwalimu.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye huu mchezo?
Kwenye circus
Kwenye circus.
miaka hata 20 inafika.
Ulishawahi kupata madhara yoyote kupitia mchezo huu?
Hapana.
Uje kuvunjika mguu?
Sijawahi kuvunjika wala kuteguka. Wanafunzi wangu tu ndio kidogo walishawahi, lakini pia ni mtaalamu mimi mwenyewe wa kuwatibia.
Kwa hiyo you told us kwamba wewe ni magician.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo magician like hata hii mitishamba unaifahamu.
Sana. Lakini sio magic ninayocheza kwamba ni ya mitishamba. Haihusiani na dawa hata kidogo. Ila ni ya kutumia akili.
Magician kibongobongo imekuwa ni kitu ambacho ni kigeni sana.
Yeah.
Tofauti na wenzetu wa mbele kule nje.
Yeah, sure.
They do magic actually.
Yeah.
Kwa bongobongo sidhani, sijui ni nani anafanya magic wapo.
Wapo lakini loko sana.
You are the first one ambaye mimi nakuona unafanya magic.
Sawa.
So labda utuelezee wewe kama naweza nikasema mtu ambaye unafanya magic sasa hivi Bongo. Umeona ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye mchezo wako wa magic ambao unafanya magic circus hivyo
Okay, kwanza ni watu kutokuelewa value ya vitu ambavyo navifanya. Lakini pia ni utamaduni ambao tuko nao, nadhani ndio umetufikisha hapa tulipo. Watu hawaelewi thamani ya mchezo nao ucheza.
ya mchezo
Wengine wanaona labda huyu jamaa anafanya vitu gani huyu?
is wasting his time
Mbona kama anapoteza muda. Lakini by the way mimi nafanya kuzunguka mtaani saa nyingine kwenda kuwaonyesha tu watu michezo hii, na lengo langu na madhumuni yangu ni kwamba ni introduce huu mchezo kwa watu wauelewe na wengine waweze kujifunza, au sio bwana? Kwa sababu kuna muda mwingine mimi napata maisha mazuri kupitia huu mchezo.
Ndio kitu cha muhimu ambacho nataka nikuulize kwamba unafanya mchezo apart from this game ambao unaicheza, apart from this mchezo unaofanya, au sio? Labda kuna biashara nyingine ambazo wewe kama wewe unazifanya tofauti
Yes, zipo. Kwanza ni mwalimu wa hii michezo, kwa hiyo kwenye ualimu nalipwa, lakini pia mimi ni cartoonist. Yeah, nachora sana katuni brother, yeah. Na pia ukiacha katuni nafanya portrait. Yeah. Kwa hiyo kutoka hapo nina kazi hizo nyingine nazifanya.
ambazo unazifanya.
Sawa. Magic imegawanyika katika makundi mawili makuu.
Kuna black power of magic na white power of magic. Black power ndio wenyewe wanahusisha kidogo na mambo ya dawa, na hiyo mimi sijawahi kupitia kwa sababu hiyo nadhani sio professional sana.
Au ndio wanaita black magic?
Black magic hiyo ndo ninayosema. Black power of magic wanaita. Lakini mimi nacheza sana white power of magic. Ni kwamba unaumiza kichwa alafu unafanya kitu kwa haraka zaidi ili mtazamaji asielewe wewe unachokifanya unafanyaje. Basi yale matokeo ndio anaona kwamba haya ni mazingaombwe. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi nikazungumzia habari ya kutumia dawa kwenye magic kwa sababu sijawahi, lakini labda naweza kufafanua zaidi kwenye white power of magic. Yeah.
Tuambie white magic, white power of magic.
White power of magic ni sawa.
Na the way unavyoifanya wewe.
Kwa kanuni yake ni kwamba white power of magic ni ile action ya mcheza magic kuweza kucheza kitu kwa haraka ambapo mtazamaji akiangalia asiweze kugundua kwamba kilichotumika pale ni nini. Kwa mfano, mimi nina mchezo wa coin, nadhani nimeuperform leo hapa. Nakuwa narusha coin inapotea alafu inarudi tena. Sasa hapo kwa haraka haraka mtu anaweza kusema ile ni dawa, lakini no, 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 no. Ni wepesi wa mimi naocheza mchezo huo. Yeah. Si vyema sana kuweka siri za michezo.
Za kambe.
Yeah. Ni vyema tu watu wahudhurie pale ambapo nakuwa na maonyesho mbalimbali, basi waje watizame.
Unakunufaisha vipi huu mchezo?
Bado haujaninufaisha sana, lakini umeninufaisha kuweza kufahamika na watu wengi, kuweza kuwa na marafiki wengi wa maana. Na hapa nilipo nimeanza ku create project ya michezo mashuleni, kwa sababu naona wanafunzi hawana vitu vya kucheza shuleni. Almost watatoka, watacheza mpira, watacheza rede, wataruka kamba, lakini hawana vitu ambavyo vinawaongezea knowledge kwenye akili yao. Kwa hiyo mimi nimeona ni create project ambayo nitakuwa nazunguka kwenye mashule Tanzania kwa ajili ya kuwaonyesha kama introduction watoto, na hapo na kuweza kuwaachia baadhi ya vifaa vya kuchezea kama mipira na nini mipira.
Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anataka kujiunga na mchezo huu, labda wewe unapatikana wapi? Instagram, yani kwenye social, upande wa social networks unapatikana vipi? Jina lako?
Jina langu Instagram Mr Bizzey, alafu kwenye YouTube channel Mr Bizzey ambayo ni BIZZEY. Na Mr kawaida MR. Na kwenye Facebook unapatikana kwa jina la Kapinda Pwete.
Kapinda Pwete.
Lakini kwa kazi pia za uchoraji na nini na nini napatikana Facebook kwa Building Plan and Other Drawing Activities.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hapo mtu anaweza kanipata na tukawasiliana. Lakini pia nina email. Mtu anaweza kanitumia email, najulikana kwa email ya magicmood@yahoo.com. Yeah, magicmood@yahoo.com. Lakini pia kwa namba za simu ni muhimu sana, 0658 919 768. Na perform sehemu yoyote ile ambapo mtu anahitaji kuja kuona michezo yangu, anaweza kanipigia, anaweza kaniandikia email, then tunafanya mambo yanakuwa sawa.
Hii ni Star TV at 5:30, au sio? Sisi tunamaliza hivi kama kawaida yangu. Tunamaliza na swali la Talk Talk ambalo tutakwenda kupata maoni ya wadau hapo baadaye. Ila tunaanza na Mzamburi ambaye yuko hapa ndani. Bwana bro, mimi nataka nikuulize swali. Ni kwa nini vijana wengi sasa hivi wamekuwa wakiogopa kwenda kupima, kujua afya zao, especially kujua kwamba wana maambukizi au hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Kwa mtazamo wangu, kwanza ni kuto kujitambua na hawana future za maisha yao, kwa sababu kama una dream ya future fulani, unahitaji kufanya jambo fulani hapo baadaye, basi ni vyema kuhakikisha afya yako kama iko vipi. Na nadhani mwanaume kamili ni yule ambaye anajitambua, anajua afya yake na ana familia pia, anafikiria kuhusu familia yake. Nadhani hilo ndio jambo la msingi, kutokujijua ndio maana wanashindwa kupima.
Twende tukapate maneno ya wadau, watuambie ni kwa nini watu wengi especially vijana wengi wamekuwa wakiogopa kwenda kupima kujua kwamba wana maambukizi au hawana maambukizi. Hii ni Star TV at 5:30. Mimi naachana na Mr. Bizzey hivi, au sio?
Jambo moja, namdai Brother K.
Bro. Brother K ameshakusikia. Brother K unahitajika, unadaiwa, au sio?
Namdai sana.
Mimi namalizana hivi na brother, au sio? Kizamburi zaidi.
Bwana Kizamburi zaidi, ndio hivyo tunaagana na Mzamburi. Umeona tunachokifanya sisi kuonesha bwana vipaji. Kipaji moja ya kipaji. Kwa hiyo tunapozungumzia vipaji bwana, wewe tuoneshe kipaji chako, tuambie una kipaji gani. Namba zetu hizi hapa, tutakufikia popote pale ulipo.
Usisahau kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, lakini pia like na kucomment.